Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim wa ba'd. Awali ya yote ni kumshukuru Allah ambaye kwa ihsan na mapenzi ametuwafikia leo lazilna ahyaan, tunapumua bila kupeleka application yoyote. Wallahi na mawaidha mengi au tuna mawaidha mengi sana ya kusema nanyi mkapata faida nasi tukapata faida, lakini ni taarufu tu, maneno mafupi. Maneno yenyewe yanasema tumetoka Dar es Salaam, tumewasili visiwa vya Pemba, tunapatikana Chanjaani, njia ya Pujini. Yoyote mwenye shida yoyote ya kuonana nasi basi afanye haraka, kwa sababu tuko ndani ya ayami maadudat, masiku machache. Ightanim, istarimi, patiliza masiku haya, utakuja kukutana nasi, utapata faida kubwa, faidatan tama, faida timilifu. Usije ukasema hujaambiwa. Na wewe ulioambiwa ukisikia mweleze na mwenzio. Baada ya kuyasikia haya, share, subscribe na ucomment, na komenti mkono wa tahnia, wa kongere, wa pongezi, alimradi kututia moyo. Kwa hiyo wanafamilia wote wa channel zetu hizi, karibuni sana ili muwe pamoja nasi. Baada ya kuyasema hayo, insha Allah tunaye ndugu yetu Sheikh Sabasi Bil Kubra, mwalimu wetu, mwanazuoni wetu, bingwa Nihiririyu, naye akukaribisheni. Falyatafaddal mashkuran wa mahjura.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa baad. Hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka ndugu zangu ambao mmekuwa mkifuatilia mara nyingi dawa mbalimbali za mashekhe, hususan mashekhe ambao wamekuwa wakitoa nafasi ya kufikisha katika nyanja mbalimbali, na nikisema hivi namaanisha katika uwanja wa dawa za ulinganio tu wa masala ya khairati na ibadati, mashekhe wamekuwa wakijitahidi kufanya hivyo, lakini pia na upande mwingine wa pili mashekhe wamekuwa wakiushikilia vizuri, na hasa hapa sio kila shekhe anaweza sehemu ya kusaidia umma katika masala mbalimbali. Ndio maana nastafid na kauli inayosema la taqul kullama ta'rif fa'rif kullama taqul. Mara nyingi usiseme kila unachokijua, jitahidi kujua kila unachokisema. Mimi nashuhudia kusema kwamba ujio wetu huu hapa katika ardhi hii ya Pemba ni kheri na ni baraka, lakini pia ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu ambao watakuwa na matatizo kutoka sehemu mbalimbali. Pengine kuna ndugu ambao wanaishi nje lakini wana familia hapa Pemba. Nafasi ni hii kuambia kwamba Saidina Uthman Maiko na Sheikh Sabbas El-Kubra maana Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali rasmi tupo hapa katika mji huu wa Pemba kwa kazi maalum ya kufanya dawa, lakini pia na kuwasaidia watu wenye matatizo. Sehemu tulipo ni hapa ambapo panafahamika kama njia panda ya Pujini, Chanjaani, njia panda ya Pujini kwa Maalim Yahya, sehemu maarufu sana hapa. Na hakika ni fursa hii itumieni, anasema wataalamu, alfursa la tataqarrar. Kwa hivyo itumieni hii nafasi, ni muda mzuri sana wenye haja binafsi, wenye mitihani ya majumba yao, mitihani ya mashamba, vipandwa, Na wanaofanya shughuli mbalimbali wenye haja, iwe ya maradhi au iwe ya kiaisha, basi fursa ni hii, tuitumie nafasi hii inshallah. Tuko naye Sayyidina Othman Michael, ni bahati, ni kheri hii kuwa naye, na mazuri yatakwenda kupatikana inshallah. Tiba itakwenda kufanyika na inafanyika hivi tunazungumza, watu tayari wanahudumiwa, wanakuja na wakipata huduma. Kwa hivyo ni wewe tu kuchukua nafasi hii na wewe kufanya haraka inshallah, kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, uweze kupata nafasi hii. Namba za simu ningependa nikupe kwa faida tu uweze kuzipiga hizo na uweze kupata maelekezo haya. Naam. Sasa namba za simu naomba nizitaje kama zifuatazo. Ni 0652 89 11 26. Naomba namba hii nirudie. 0652 89 11 26. Namba hii ambayo ukipiga moja kwa moja basi unaweza kupata mawasiliano. Lakini pia namba nyingine ni 0654 86 13 86, 0654 86 13 86. Lakini namba ya Airtel hii muhimu sana kushika ni 0784 12 28 58. Narejea tena ni 0784 12 28 58. Namba hizi ukipiga mara moja ukauliza tu mahala tulipo, utapata maelekezo hapo hapo. Tumekuja tayari kwa kuweza kutatua matatizo ya watu ambao wenye haja, basi nayo kuwa miongoni mwa wa mwanzo kabisa kuitumia nafasi hii. Langu jina ni Dr. Sabas El Kubra Adishti,